Haramu katika kijiji cha Jawatho, eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru. Inadaiwa kuwa watu hao ambao ni wanaume wawili na mwanamke mmoja walikuwa wakilalamikia kuumwa na tumbo na udhaifu wa jumla wa mwili. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Joseph Tonui alisema kuwa watu wengine wanaendelea kupata matibabu hospitalini. Vifo vinavyotokana na unywaji wa pombe haramu sio jambo geni katika kaunti ya Nakuru.
Sio taswira geni kaunti ya Nakuru, katika kijiji cha Jawatho eneo la Njoro, watu 6 wameripotiwa kufariki baada ya kubugia pombe yenye sumu. Wakazi hao wanasemekana kulalamika kuhusu maumivu ya tumbo na udhaifu wa jumla ya mwili. Naibu kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Joseph Tonui alisema wengine bado wanapata matibabu hospitalini. Mwezi Agosti, zaidi ya watu 30 waliugua baada ya kubugia kinywaji chenye sumu. Kati ya watu 10 ikiwemo mjamzito waliaga dunia kaunti ya Nakuru.
Kwa saizi mimi hadi sioni vizuri. Sioni vizuri kweli. Vile nimeamka tu hivyo nasikia bado nikaa niko mlevi.
Inadaiwa kuwa watu hao ambao ni wanaume watano na mwanamke mmoja walikunywa pombe hiyo haramu Mangweni, eneo la JC, mtaa wa Kabatini, kaunti ndogo ya Nakuru Kaskazini.
Nimwamshe nimuite. Kuita kumuita amki. Hafanyi nini? Na nikamchukua nikamkamata kujaribu kusimamisha yeye. Nikaona huyu mtu hayuko. Hapo ndo nikaita mandugu yetu kwamba hebu nihakikishie mtu kama ako hai ama namna gani.
Naibu kamanda kaunti ya Nakuru Joseph Tonui akizungumza hii leo alisema watu hao walifariki walipokunywa pombe inayodaiwa kuwa na sumu.
These people died not from alcohol. We are from the hospital direct talking to the MOH, who has confirmed to us that these people were treated here and they died of poisoning, but not alcohol.
Hata hivyo, wakazi hao walisema vifo vinavyohusiana na unywaji wa pombe haramu sio jambo geni kaunti ya Nakuru, na kumtaka gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui kuhakikisha biashara hiyo imekomeshwa, huku wakitoa lawama kwa serikali ya kaunti kwa kutowajibika. Moses Okech, Look Up TV.
Naam, ni taarifa yake Moses Okech. Ni jambo la kusikitisha na pia vile vile la kuvunja moyo kuona kuwa mauti yanachukua watu ambao hata si lazima kwamba wangekuwa wamebugia pombe hiyo haramu. Naam, ni wakati ambapo kaunti ya Nakuru inafaa kuwajibika zaidi kuweza kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayafanyiki. Idadi ya waliofariki katika ajali ya mto Enziu imeongezeka na kufikia watu 32 baada ya miili miwili kuopolewa kwenye mto huo asubuhi ya leo. Hata hivyo, sio mara ya kwanza kwa mto huo kusababisha maafa kila wakati kunapokuwa na mvua nyingi na mafuriko. Wakazi wa Mwingi sasa wanauita mto wa Enziu mto wa kifo kutokana na idadi ya watu waliopoteza maisha wakijaribu kuvuka mto huo aidha kwa miguu au kwa gari. Je, unajua ni yapi ya kufanya na ya kutofanya iwapo unaendesha gari wakati wa msimu wa mvua? Harriet Apondi ametuandalia taarifa hiyo.
Kenya inapoendelea kuomboleza vifo vya watu 32 vilivyotokea mto Enziu, imesemekana watu 11 waliofariki walikuwa